Bana, kwa ajili ya kujenga no hard feeling, alikuja Nikki Mbishi hapa akazungumza kuhusiana na uandishi, matamshi na kila kitu. Ndio maana nimegusia pia na akakosoa baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika kwako wewe, lakini pia darasa kwenye matamshi ya maneno ya Kiswahili na ya Kiingereza pia.
Okay.
Akasema Khaligraph pia alikuwa na uwezo wa kuambia, ndio maana nimekuuliza session mlikuwa wote, ana uwezo wa kuambia labda Stamina ile haikuwa Nairobi ni Nairobi, kwa maana tu ya matamshi ya mtu kukana tu sawa. Nikki alisema ni vitu ambavyo kwake yeye ni kama vinamkera, yani hapendi kuvisikia hivyo.
Okay.
Unaweza ukawa na chochote cha kumwambia kwa utetezi, kwa sababu ndio maana nimekuuliza session Khaligraph alikuwepo pengine kusahisha au vipi, au ni kitu ambacho uligundua kwamba ni changamoto au kwako wewe kiko vipi?
Sometimes hivyo hizo errors zinatokea.
Yeah.
Kwa sababu hata yeye tukianza kusikiza ngoma zake hapa kaka, ana errors nyingi pia. Hiyo ipo kwa kila hamna msanii asiyekuwa na errors. Zipo. Sometimes unaweza kuwa umeingiza verse kuna tatizo la matamshi, lakini producer kasha mix na mchongo mshana nini kumrudisha tena aanze hivi, sijui unanielewa.
Yeah, kwa noma. Yeah.
Nyimbo kibao mwanangu zina errors, asikudanganye mtu. Hiyo compliment yake ni sio mbaya kwangu, naichukua kama changamoto, lakini kwa kumuongezea tu nadhani anatakiwa kujiunga kwenye vyama vya BASATA kusota nini mambo ya kurekebisha mavitu nini, lakini asaidie tume kwa sababu kuna mambo mengi, sio mimi tu, nadhani ana watu wengi wa kuwasaidia, lakini kwa mimi nimemsikiliza compliment yake, nitaifanyia kazi.
Asaidie tume.
Sawa.
Nitachagua, lakini nitachagua kama kumsikiliza au kutomsikiliza, kwa sababu yeye sio Mungu wa muziki.
All right. Let's talk about msanii bora wa hip hop. Yule Stamina kwenye ile cover, unaweza kutuambia alikuwa na miaka mingapi na alikuwa ashajua kwamba atakuja kuwa msanii bora wa hip hop baadaye?
Yule Stamina pale ana miaka 5. Stamina fulani wa miaka 5 yule, kwa sababu nakumbuka ule mwaka ndo marehemu mamangu amefariki. Mwaka ndio kwa miaka 5 pale.
All right.
Yes.
Mama ashakusimulia kwamba ulikuwa umeshaanza utundu utundu kidogo wa kufanya muziki.
Watu kitu ambacho hawajui, mimi mama yangu alikuwa ni mtunzi wa nyimbo za Injili na katika watu walioshiriki kwenye kutunga Tenzi za Roho, kitabu kama unakijua cha sisi haya, yes, na mamangu naye yupo.
Yes, Tenzi za Rohoni.
Kwa hiyo mimi kipaji cha uandishi nimekitoa kwa marehemu mamangu.
Wow.
Mimi nasomeshwa kamusi, yani tangu mtoto nasoma kamusi, sijui makala ya Kiswahili. Yani nimezoea soma, mama akisoma ananihadisia nini, kwa hiyo nimekuwa hivyo, nimekuwa kwenye kupenda uandishi. Mimi napenda uandishi kwenye chochote, huwezi amini. Kwenye napenda, yani hata nilivyokuwa hata maisha yangu yote mpaka namaliza chuo, ninapenda riwaya, kuandika hadithi fulani, terminologies fulani.
All right.
Mimi nimekuwa ni kitu ambacho napenda. Niliweka ile cover kwa sababu ya watu waweze kuona hiyo transition ya hustle. Ile cover inamuonyesha kabisa yule Stamina kweli alikuwa Stamina fulani mtaani, lingi nini, hangaika na hapa na pale. Lakini ukiweka ile picha na picha yangu kwa sasa hivi ni vitu vili tofauti. Na kwa hiyo nitaka tu kuconvey message kwamba haijalishi unatoka wapi au umetoka kwa umbali gani, lakini as long as una achieve kitu chako unachokipigania, it's all good.
All right.
Ndio
Ndio sababu pekee ya kuandika.
Hivi pale cover ni ipi kati ya zile mbili? Maana kuna nyingine ambayo ina track, nimeona ina picha ya mama yako.
unajua official cover album ni ile ambayo ya kwangu ya utoto. Ile ya nyuma ni tracklist ambayo nimemweka marehemu mamangu kwa sababu moja kati ya watu ambao nilitamani wangekuwepo waone mafanikio ya mziki wangu, basi ni marehemu mamangu. Kwa sababu ya hizo thoughts zote ambazo alishawahi kunifundisha, vitu alishawahi kuniimplement mimi kwenye vitu vyangu vyote vya uandishi, hiyo ni yeye.
All right.
Kwa hiyo kama angekuwepo si ningempa zawadi gani? Kwa hiyo nilipanga, yani nilisema kabisa naweka cover yangu ya utoto, naweka na cover ya mama.
All right.
Hii nilipanga kabisa.
That's good for the game.
Mama.